Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Bandari Zanzibar Nahat Mahfudh akiwa katika ziara ya mabalozi wa Tanzania wanaowakilisha Tanzania nchi mbalimbali duniani huko bandari ya Malindi na Mangapwani, amesema ujenzi huo utaleta maslahi mapya kwa wananchi wa Zanzibar. Amesema miongoni mwa mafanikio ni pamoja na kuondokana kwa msongamano wa makontena kwa kununua mashine ya kuondolea makontena, hatua ambayo itarahisisha shughuli za uingizwaji na utoaji wa mizigo.
Tumefanya kazi kubwa sana katika kuleta hizi sweepers ambao zije, na tumeweka sheria kwamba hamna mtu yote anaweza kuleta hizi containers ambayo akaleta nyingi akaondosha kidogo.
Akizungumzia maeneo ya uwekezaji, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amewataka mabalozi hao kuitangaza Zanzibar hasa katika mkoa wa Kaskazini Unguja ambao una mipango mingi ya uwekezaji na viwanda vitakavyosaidia wananchi kufikia malengo ya uchumi wa buluu.
Kuna malengo ya ujenzi wa kiwanja cha ndege kipya katika eneo la Nungwi ambapo kwa sasa kuna airstrip, lakini tunataka kuwekeza uwanja wenye hadhi ya kimataifa, dhamira ikiwa ni kwamba watalii wote hasa wanaokuja kwa chartered flight wasiwe na sababu ya kushuka kule Abeid Amani Karume, badala yake waweze kushuka moja kwa moja huku ambako wanakuja kwa ajili ya accommodation.
Akizungumza kwa niaba ya mabalozi wenzake, balozi wa Tanzania nchini Marekani Dr. Asha Rose Migiro amesema kuna kila sababu ya kupongezwa kwa Rais wa Zanzibar juu ya dira ya maendeleo aliyoianzisha na kufikia malengo.
Kwa niaba ya wenzangu tu niseme kwamba tumepokea mipango hii, tutawasiliana tupate taarifa zaidi ili tunapofanya kazi zetu huko tuweze kubaini fursa zitakazochochea uwekezaji wa aina hii ambao ni muhimu sana kwa maendeleo ya Zanzibar, lakini maendeleo ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania.
Mimi ni Afa Hamad wa ZBC.